Magazeti, naanza na gazeti ya Raia Tanzania. Habari kubwa inasema ataka Lowassa aombewe. Aone Dr. Magufuli akiapishwa rasmi, soma ukurasa wa 4. Mabilioni yatengwa kumsafisha Lowassa, simanzi, mahujaji waliofariki waongezeka. Tuliangalia gazeti la Zanzibar Leo, linaandika kutolewa mafuta katika muungano ni juhudi za SMZ SMT. Ikulu ni yangu ni kauli ya Magufuli kwa mujibu wa gazeti hilo. Samia ataka vijana wafanye kampeni kistaarabu. Mahujaji 24 wapotea Saudi Arabia. Sauti ya Jamii Jambo Leo linaandika kigogo NCCR Mageuzi atimuliwa, ni makamu mwenyekiti wa chama hicho anatuhumiwa kuhujumu chama, ushahidi wa vielelezo kupelekwa polisi. Habari picha, maelfu ya wakazi wa Dodoma wakimsubiri mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma jana hiyo. Magufuli alihutubia mkutano wa kampeni katika uwanja huo. Magufuli ajihakikishia urais, Samia Suluhu atoboa siri. Majira ya gazeti huru la kila siku linaandika Dr. Magufuli, Ikulu ya kwangu, asema hata wapinzani wanajua, ahidi kumaliza migogoro ya ardhi. Lowassa kutikisa jijini Dar leo, kurasa wa 4. Uhuru linaandika wameshindwa. Dr. Magufuli asema wapinzani wamepotea, aahidi kubadili Dodoma, umati wafurika, ajira kwa Watanzania kwanza, ahuzunishwa na mapigano ya wakulima wafugaji. Ukawa maji ya shingo, wakusanya kupanga mbinu mbadala, wajiandaa kupokea makapi zaidi ya CCM, mamia ya wafuasi waendelea kuwakimbia. Dira linaandika Lowassa Ikulu no, Duni Haji makaidi kujitoa Ukawa, ashitukia mkakati wa kutengwa, na Nape Mwakyembe Shekifu walonga, wanaombeza Kikwete wapuuzwe, ni kauli ya Magufuli. Hilo ni gazeti la Dira. Juu kule linaandika Dr. Mwakyembe Lowassa ana laana ya Nyerere, ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Dira. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Ukawa washtuka, wadai NEC imeiandalia CCM bao la mkono. NCCR yatimua wasaliti wengine wa Ukawa. Waangalizi uchaguzi watoa angalizo. Wauguzi wataka mabadiliko, wataka wananchi kufanya maamuzi magumu Oktoba 25. Pichani, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu dosari na hujuma zinazojitokeza kabla ya uchaguzi kufanyika. Nipashe, wiki tatu za Magufuli Lowassa kuingia Ikulu, kila upande waja na mikakati, mbinu mpya za kuzoa kura dakika za lala salama, vumbi kutimka kanda za kaskazini na ziwa. Haya, kuna njama chafu za kuiua Ukawa, ni kauli ya Mbatia. Karatasi za kupigia kura hizi hapa, mfano wake wo, pata nakala uione kwa karibu. Rai, nguvu ya hoja, gazeti mahususi kwa ajili inaandika kwa mtindo wa makala. Lowassa mbio za urais. Lowassa aibuka na mbinu mpya, na nukuu, watu wengi sana wameanguka, vikosi vya huduma ya kwanza vyote vimeshindwa kukabiliana na hali hii, mwisho wa kunukuu. Habari ukurasa wa pili. Uhasama wa Kafulila Zitto wafikia pabaya. Kuna nukuu hapa, anaonekana Kafulila kwa mjibu wa gazeti hili linaandika, dhamira yake ni kupambana na mimi, ingawa ninavyomjua kwa sasa kabaki kuwa simba wa boksi. Hiyo ni kauli yake Kafulila kwa mjibu wa gazeti la Rai, nguvu ya hoja, Alhamis. Haya, Zitto Kabwe na yeye anasemaje? Siwezi kukuchukia, Mungu ndiye anajua atashinda nani. Ninachojua hakuna wakala wa manamba atashinda mkoa wa Kigoma. Hizo ni nukuu za pande mbili hizo. Mtanzania, madaktari wauguzi wataka mabadiliko, wasema afya bora ipo mikononi mwa Watanzania Oktoba 25. Wakumbusha uhaba wa vifaa tiba, wataalamu na dawa hospitalini. Magufuli anasema nachukia mauaji ya Kiteto, asema hayupo tayari kuongoza serikali inayovuja damu. NCCR Mageuzi watibua njama za kuhujumu Ukawa. Habari Leo linaandika msichague wasiojua historia, ni kauli yake Warioba.
Awashangaa wanaofanya mzaha na Nyerere jukwaani. Tangazeni matokeo vituoni, ni kauli ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. JK mabilionea kupambana na malaria, ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha inaonyesha mahujaji waliokwenda kwenye ibada ya hija katika mji mtakatifu wa Maka, Saudi Arabia, wakiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Ilikuwa ni jana hiyo. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, Daily News linaandika Marekani yaombwa kusaidia kukabiliana na ujangili. Pichani Rais Jakaya Kikwete akitoa hotuba yake ya mwisho katika mkutano mkuu wa 70 wa Umoja wa Mataifa mjini New York jana. JK anatarajiwa kustaafu baada ya uchaguzi mkuu wa baadaye mwezi huu. Haya, wanafunzi wa elimu ya juu wahakikishiwa kupatiwa mikopo kwa wakati. Hiyo ni ahadi ya Dr. John Magufuli, mgombea urais kupitia CCM. The Guardian linaandika Rais Jakaya Kikwete atoa wito kwa wabunge wa Marekani kuunga mkono vita dhidi ya ujangili. Haya, kiongozi wa kundi la waangalizi kutoka Jumuiya ya Ulaya katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na majukumu yao. Haya, baada ya mkanyagano uko Mina, Saudi Arabia, gazeti la The Guardian limetembelea familia za mahujaji huko Zanzibar na Dar es Salaam. Michezo. Naanza na gazeti hilo la The Guardian. The Guardian linaandika Yanga yavunja mwiko yaifunga Mtibwa. Haya, timu ya taifa ya soka ya vijana chini ya umri wa miaka 15 yaenda Tanga kwa mechi za kirafiki. Daily News. Daily News linaandika Yanga mbele kwa mbele, Azam nayo moto chini. Haya, Kikwete kuzindua kituo kipya cha michezo Oktoba 17, kiko hapo Kidongo Chekundu. Haya, Nyoso chini kabisa huko. Chini kabisa kwenye gazeti hili linaandika Nyoso anastahiki kufungiwa maisha kucheza soka, ni kauli yake Maguri. Habari Leo, Yanga yamaliza uteja, Simba yajipoza kwa stand. Tanzania inaandika Yanga Simba Azam zatoa dozi Kagera Prisons, Majimaji za banwa mbavu African Sports hoi ligi kuu, Busungu Telela Twite waiponza Yanga. Rai ligi kuu mabadiliko. Nipashe linaandika Yanga Sports Club ya